Meneja National Housing mkoa wa Mbeya, nikisimamia mkoa wa Songwe na mkoa wa Njombe. Katika utekelezaji wa mradi huu, tumetengeneza mradi huu kwa weledi, ukizingatia kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi daraja la kwanza. Kabla ujenzi huu kuanza, Shirika la Nyumba lilihakikisha kwamba mainjinia, matechnician, mafundi na watu wengine wote ambao wanahitajika kwenye mradi walikuwepo kwenye eneo la mradi kwa ajili ya utekelezaji wake. Na kazi hii ilianza kwa uangalizi maalum wa kupitia mhandisi mshauri ambaye ni TBA. Kazi ilifanyika vizuri kwa hatua zote mpaka hapo tulipofikia sasa hivi kukabidhi jengo hili. Jengo hili limechukua muda kidogo kutokana na changamoto mbalimbali. Wakati mhandisi Shirika la Nyumba Taifa anatoa taarifa yake, alieleza kulikuwa na changamoto. Wakati tunaanza mradi huu, barabara hii ya kufika kwenye eneo hili hapa ilikuwa haijawekwa lami. Na pia wakati mradi huu unaanza, baadhi ya mafundi walikuwa hawawezi kupatikana katika wilaya hii ya Wanging'ombe. Kwa hiyo walazimika kupatikana kwenye mikoa mingine kama Mbeya, Morogoro na hata Dar es Salaam. Kwa sababu hizi zilisababisha kwamba umalizikaji wa jengo hili ukachelewa kidogo. Lakini kuchelewa kwake ilikuwa ni kwa sababu ambazo zilikuwa zinakubalika na mshitiri na pia mhandisi mshauri.
Vijana, kwa sababu kama mnavyoona kazi za ujenzi zinahusisha watu wengi. Alikuwepo mkandarasi kama National Housing, lakini pia alikuwepo TBA kama mshauri, mhandisi mshauri. Lakini hawa peke yao hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ya za kusaidia zile kazi ndogo ndogo. Lakini pia kuna local suppliers ambao tumekuwa tunafanya nao kazi, walikuwa wanafanya nao kazi hapa. Kuna baadhi ya simenti zimechukuliwa katika maeneo ya jirani hapa kwa maana ya wananchi wafanyabiashara wa Igwachanya. Lakini pia kuna baadhi ya tofali zilikuwa zinachukuliwa hapa na baadhi ya vifaa vingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuka quantify tukapima kiuhalisia kwamba wamenufaika kwa kiwango gani, lakini nafahamu kwamba wamenufaika kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza hapa. Lakini pia hata wakina mama waliokuwa wanapika vyakula kwa ajili ya mafundi hapa ilikuwa ni ajira tosha, waliokuwa na supply maji wakati mwingine na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Tukumbushe majina kidogo.
Majina yangu mimi naitwa Emmanuel Kilundo, ni afisa mipango lakini msimamizi wa ujenzi kwa sasa.
Angalia kwa macho, pamoja na kwamba bado liko chini ya uangalizi, ni kwamba ni jengo ambalo limejengwa kwa kiwango kizuri na wenzetu wa TBA wamekuwa wakisimamia kwa kila hali, na tunaamini kwamba limekamilika kwa viwango. Sasa sisi kama serikali ndani ya wilaya hii tunaamini kwamba kuwepo kwa jengo hili kutaongeza ufanisi ndani ya wilaya hii, kwa sababu sasa watumishi walikuwa wanaishi kwenye jengo dogo, wanabanana, wanatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mkini wakati mwingine huduma hazikuwa safi kwa sababu ya mazingira ya kubanana kwenye vyumba vidogo pale. Sasa wamekuja kwenye jengo kubwa ambapo kimsingi kwamba motisha ya watumishi tunategemea kwamba itaongezeka na huduma zitakuwa ni nzuri. Kwa hiyo watumishi wenzangu ambao tutatumia jengo hili, jengo hili ni zuri na ni safi. Kwa hiyo nisisitize nidhamu katika matumizi, kwamba tuendelee kulitunza hili jengo ili liendelee kuwa kivutio kwa watumishi na hata kwa wanaotoa huduma. National Housing ni kwamba tumeona kazi yenu, na kwa sababu wilaya hii ni wilaya mpya, tunaamini kwamba majengo mengi yataendelea kujengwa, na kwa sababu yataendelea kujengwa, na sisi tunawaalika mje muombe katika watakaoomba kujenga majengo haya, ili tuweze kuwa na majengo mengine mazuri yenye hadhi kama haya, yanatuongezea motisha katika utumishi na tutaendelea kutumia na kutoa huduma bora.
Kwa niaba ya madiwani, kwanza tumelipokea jengo hili kwa furaha kubwa sana, na kwa sababu tulikuwa na hamu kubwa sana ya kutumia jengo hili kulingana na hadhi yake ya ukumbi wa mikutano. Ukumbi tuliokuwa tunatumia ulikuwa ni mdogo, ulikuwa hauna hadhi kwa kweli, ilikuwa ni kama chumba, lakini kwa sasa tunajisikia tuna hadhi ya madiwani na tunastahili kuwa madiwani hasa katikati ya halmashauri ya Wanging'ombe.
Tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.